Andũ arĩa othe marĩ ndũgũ na Ngai nĩmahĩtũkagĩra mbara nyingĩ, no mũthako nĩ ũgarũrũkanagwo, ũhotani ũrigagia na andũ a Ngai. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtahotagwo, ithuĩ tũrĩ a Ngai mwene ũhotani, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Inyuĩ mũnyitanagĩra na itoi, mwendie ciana citũ nĩguo mwĩgune, angĩ mainũkagio me mathandũkũ, mũrĩ na kĩrumi na njiarwa cianyu. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtahotagwo, ithuĩ tũrĩ a Ngai mwene ũhotani, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtahotagwo, ithuĩ tũrĩ a Ngai mwene ũhotani, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Shukrani mpenzi mtazamaji, karibu. Jina langu ni Daniel Gichuhi na wasalimu wote ambao wako Kenya na nje ya Kenya, pokeeni salamu zangu. Leo nina huzuni sababu niko naelekea upande wa Gulf BAHRAIN. Kuna msichana ambaye anaitwa ANN NGOIRI, niliweza kupata ripoti yake ambaye aliweza kutuacha, na nilipopata ripoti already alikuwa ameaga dunia, na nimekuwa nikipigiwa simu hata Mama Shege akiwa USA na wengi wengine ambao wako BAHRAIN ili kufuatilia mambo ya ANN NGOIRI. Kifo cha Ann, kwa wale ambao wako BAHRAIN, kulingana na ripoti ambayo nimepata, kina kizungumkuti, akieleweki. Na kulingana na kama nilipopata ripoti kutoka kwa madam mmoja ambaye ni Madam Mrs. Chege, ni rafiki wa hii familia. Hii ni familia ambayo hawana nguvu, hawawezi kufuatilia. So wanachoambiwa hiyo ndio inakuwa final. Na ilichofanya nielezewe ili niweze kusaidiana na hii familia ni kwa vile mambo ambayo inaonekana ni kama kuna mambo inafichafichwa, sababu kifo cha Ann inaonekana sio kifo ambayo ilitendeka kwa njia ya kawaida. So na nimeelezwa ya kwamba leo ndio Ann anaingia Jomo Kenyatta International Airport. So nataka kuchukua safari moja kwa moja hadi Rongai Bondeni ili niweze kukutana na hii familia. Sijawahi onana nao, tumekuwa tu tukizungumza kwa simu. Leo ndio siku ya kwanza kuenda nionane nao ili tuende tuchukue mwili alafu tuweze kufuatilia mambo ya Ann kilichotendeka, sababu kuna haki, binadamu ana haki, hata kama awe Gulf awe nchi gani, kuna haki ya kufuatilia ili tujue kilichotendeka. So wana Dangic, all intercessors, ningetaka tusimame na familia ya Ann. Mamake ana nguvu, wazazi, familia ni haina nguvu. Sisi ndio tutasimama kwenye lile pengo ili tuweze kuwasaidia, kuomba pamoja nao ili haki iweze kutendeka. They are not financially stable. Na sasa umeona wamewekewa mzigo ingine Ya kuchukua mwili na kuja kuzika. So kama ungeweza kuwa na usaidizi yoyote, uwe nchi ya Kenya, uwe nje ya Kenya, tutaweza kuwekea namba ya familia. You can communicate to the family through the mother or the son ambaye tumekuwa tukiongea na yeye, anaitwa Wajama, na mwenye anaweza kuwa na usaidizi yoyote, tunatafuta njia yenye tunaweza tafuta usaidizi hizi ili tuweze kusaidia hii familia waweze kupata haki kutoka kwa serikali hata huko baharini. Lazima hii mambo ichunguzwe, tufuatilie, haki itendeke. So wacha tuende moja kwa moja hadi Rongai Bondeni, halafu tuandamane moja kwa moja Jomo Kenyatta, tuchukue mwili halafu tupeleke City Mortuary. Ingine tutaongea baadaye. So thank you very much. May God bless you. Amen.
Nĩngwĩhũgĩra mũthenya mũnene ũrĩa ndũrĩrĩ ciothe igacirithio, tũrũrũngaine gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, o mũndũ etereire ituĩro rĩa mũico. Egũtorania ta ũrĩa watoririe werũ ũyũ wĩiyũire njũĩ ndĩani, tondũ ndingĩenda niĩ ngagũconora, na wathĩnirio nĩguo ngatorania.
We are all brothers and sisters, na ndio tumekuja tushirikiane ndiposa tuweze kusaidia hii familia. So habari yako Mama ANN NGOIRI?
Nzuri sana.
Sijui kama tumeweza kuongea naye kwa simu ama ni Tuliongea naye siku moja, lakini
Tuliongea naye kwa simu. Hatukujuana ni nani ninaongea na yeye.
Nimekuwa nikipata some information kutoka baharini na vile vile kuna madam anaitwa sijui Mrs. Karanja.
Ndio Mama Chege.
Amekuwa akililia hii familia akaniambia watu jaribu vile utawasaidia hawana nguvu, mtoto wao amekufia baharini.
sana, kabisa, Ndio.
Na mpaka sasa wajui kilichofanyika.
Ndio.
Hebu tuelezee kwa ufupi ni ambayo ile ripoti umepata kutoka baharini. Ama msichana alitokaje aende kazi, halafu ndio tufike kwa kilichotendeka.
Ndio, msichana yangu alikuwa anapenda sana kwenda huko baharini sababu alikuwa mbeleni ameenda huko saidia. Akaniambia nasikia moyo wangu nataka kwenda juu, anaona nina shida na ninakuanga na ugonjwa na naona na mtoto moja na kuna mtoto mwingine wa dada yake analea na kuna watoto wengine wote analea watoto 6 lakini hawa wawili ndiye anachukulia maanani sana sababu ni kama ndio wanamuita mama. Akaniambia ameenda kule wanaendanga training, akaenda akatrainiwa, akakuja akaniambia sasa wiki hii nitaweza kuambiwa niende wakati wowote. Sasa mimi nikakaa tu nikigojea. Asubuhi moja akaniambia wameambiwa bebe nguo kidogo waende. Sikuwa najua anaenda. Alafu wakati tulikuwa tunakaa na huyu mama tulikuwa tunaongea maneno ya kanisa, akatupigia simu kitu saa 8. Akatuambia sasa tuko kwa ndege, uendelee kuniombea Mungu. Mimi nikaambia huyu mama, msichana wangu ameniambia ako kwa ndege, omba sasa ameenda. Huyu mama kaomba sana, kaomba akalia, kaomba. Tukambarikia kaenda sasa. Alipoenda akakamaliza kama mwezi moja, akaanza kutuambia yenye anafanyizwa kazi, amepata kazi na yeye sasa lazima afanye hiyo kazi. Alafu akafanya kazi kama miezi 5 hivi. Akaanza kutuambia venye huyu mama anamsumbua na hataki kutuma pesa. Akimwambia atume pesa ananyamaza. Huyu mama anakujanga na hasira. Sasa akatuambia lazima sasa niangalie huyu mama sasa ile ana furaha, ndio nimwambie atumie pesa, nivumilieni tu. Tukamwambia ni sawa. Akatuambia sasa huyu mama nimemwambia atumie pesa, sijui ni pesa ngapi atatuma na tutumia. Lakini mama anakaanga miezi 2-3 ndiye anatuma. Tuma saa nyingine 10,000, saa nyingine anatuma 8,000. Kijana yangu ananionyesha. Tunafanya shopping ya chakula watoto tunafurahia. Sasa amekaa kama mwaka na miezi 3. Akaanza kucomplain vile huyu mama anamsumbua, anamfanyisha kazi. Anafanya kazi kwake, anafanya kazi kwa bibi ya kijana yake. Sasa anatuambia sasa nikifanya kazi hapa kwa mama, ikifika saa lunch saa 8 naambiwa nikafanye kazi, nasikianga nimechoka sana na ninasikia njaa sana. Sasa saa nyingine nikiona wameenda, ninatoa mkate na kunywa na maji.
Huyu mama sasa, bibi ya kijana yake, anatoa mkate kwa friji na kunywa na maji haraka haraka, naendelea kufanya kazi. Ndio mimi nikakasirika, nikamuuliza, mbona huwezi enda polisi ukimbie hapo, mbona unakaa hivyo kama wewe si una na kwenu? Akaniambia tu juu sasa mimi ndio nilikuja kufanya kazi, wacha tu nivumilie. Nikamwambia hapana, ustahili kukaa kama unasikia njaa. Siku ingine akaambia bibi ya kijana yangu ati huyu mama anamwambia ati ni vile unatoka huko kwenu hakuna chakula, ndio mnakuja hapa, angalia sasa siku hizi vile umeanza kunona. Sasa hata sitarudi kukupatia chakula. Sisi tunasikia uchungu sana, tunamwambia kwani wewe huwezi kutoka kwa geti wewe ukimbie uende? Akaambia ndugu yake, unajua hapa geti nafungwa na mtu hako na ruhusa ya kutoka. Sasa wacha tu mimi nivumilie. Brother yake akamwambia ukienda hujatumwa dukani hata siku moja, uone kule kuna andikangwa nini namba za polisi. Uchukue hizo namba za polisi, upige simu polisi, uambie utaki kazi ya huyo mama, afadhali urudi nyumbani. Lakini unajua msichana yangu ni mpole sana. Ana upole, ile upole, kama kuna mtu mzuri duniani ni huyo. Sababu yeye kila saa atakwambia maneno ya Mungu, hata kama ameteswa, ombeni sana. Na utashangaa ameumbwa aje, lakini nafikiri hiyo ni maumbile yake. Sasa baka ikafikia wakati nilikuwa kwa shamba nikasikia simu nimepigiwa na Mwarabu. Nikaambiwa kuna ripoti baya imepatikana kwa msichana yako Ann Ngoiri Wanjiku. Nikamwambia yeye amekufa already, kwa sababu nilikuwa nimesikia simu kwa my daughter in law amekuwa ameniambia yeye amesema hajui kama atafika Kenya sababu yeye ni mgonjwa sana. Sasa tulikuwa na wasiwasi wiki hii yote, tulikuwa na wasiwasi mpaka siku hiyo nilikuwa kwa shamba ndio nikapigiwa simu nikaambiwa na huyo Mwarabu akaniambia nitakuconnect na Ruto huko Kenya kwa ofisi ya Home Affairs ndio muweze kuconnect na yeye Kiswahili, sababu nini kikuongeleza huwezi kuelewa. Ndio nikaenda nikakaa chini, Ruto akanielezea, akaniambia namba yake ya simu, akaniuliza kama una kijana amesoma, nikamwambia ndio. Akaniambia kuja nyumbani, ukienda nyumbani huyu kijana yako anipigie simu tuongee na yeye, tuwasiliane ndio tuweze kusaidiana na nyinyi juu ya msichana yenu. Ndio lazima tujue ni nini imemuua na ifikie kiwango ya yeye kukuja. Sasa wakati tulikaakaa, akaambia atakuja tarehe 4. Ni tarehe 4?
Alisema watamleta tarehe 4.
Akasema tarehe 4. Tena huyu anaitwa George akasema, akatupia simu akasema amekanzo hiyo safari sababu anataka kuchungua ni nini imemkula. Tena wakasema atakuja tarehe 8. Tena wakasema watakanzo, wamekanzo ndio wajue ni nini imemkula. Sasa umeona hata kukaa hiyo yote hakuna kitu ya maana wametuletea. Na mwanzo mwanzo walikuwa wanatuambia ati yeye ni kasoro ya, alikuwa na kasoro ya tumbo. Imekujaje yeye si kasoro ya tumbo, si ugonjwa, yeye ni kujinyonga? Unawezaje kwenda kazi ukajinyonge? Swali yangu ni hii. Anaweza kwenda kule ajinyonge? Na kwa nini wakati yao waliona yeye ni mgonjwa, kwa sababu alikuwa anaambia yeye ni mgonjwa, mbona wakupandisha mtoto wangu ndege akufie Kenya nimuone? Nijue ni nini namkula, sababu Kenya kuna madaktari. Inaonekana hata hiyo uchunguzi yao ni kuficha, wanatuficha sababu wanatudharau. Mimi ningetaka wenye wanachunguzanga mambo wanasaidia wenye hawajiwezi kama sasa mimi na watoto wangu, tafadhali watusaidie. Sababu itakuwaje mtu ingine kwenda huko, hata wale wako huko basi wataendelea kugonjeka wakufe hivyo. Sasa sisi Wakikuyu ama Waafrika tutakuwa watu wa kuuawa hivyo tu kimadharau hivyo. Na kama hawa watu hawataki kuandika Waafrika, si basi waandike kwa kabila yao. Wachukue Waarabu wao waandike, sababu wanaonekana wanakona madharau. Unawezaje kaa na mtu agojeke agojeke mpaka akufage kwa nyumba useme amejiua? Hiyo ndio swali yangu najiuliza. Kwani huyo mama anakuwa mama ana moyo aina gani? Kwani hao wameumbwa na Mungu gani? Wao wameumbwa na Mungu mwenye anatuumba. Mwafrika ameumbwa na Mungu na mzungu ameumbwa na Mungu. Hakuna mtu amejiumba. Watu wote wanaumbangwa na Mungu. Na ndio ninawasihi nyinyi wenye mnatetea watu, mtutetee tu tafadhali, sababu hawa watu watatuchukua tu hivyo. Sasa naenda Jomo Kenyatta kuchukua mtoto wangu tu maiti, na alikuwa na watoto wake. Mtoto wake ni mdogo, ni wa class 3. Sasa imagine mtoto atakaga akijuana na mama, mama alienda wapi? Ni nini iliua mama? Tutamwambia je huyo mtoto? Alijua mama yake alienda kutusaidia, na tunamwambianga mtoto, unaona mama yako vile ametununulia hii, watoto wanafurahia. Sasa tunashindwa watoto tutawaambia hata kama wanajua anti yao amekufa, watasagaa anti yao alifanya nini ndio akufe, hii kifo ipatikanaje?
Afadhali hata mtu akae Kenya agongwe na gari tujue amegongwa kuliko kuenda kwa mtu kufanya kazi ya kufe. Hiyo ndio swali yenye tunajiuliza, na sisi tungetaka serikali ya Kenya iingilie kati, ijiulize watu wote wa Kenya wakiuawa, kama vile Uhuru aliwasiliana na wale hawa country wanasema amefungua njia ya kufanya kazi. Sasa hiyo kuuana ndio tutafanya kazi huko, watu wetu watafanya kazi wakiteswa hivyo. Nani amewaruhusu ati kuandika mtu kazi hawezi kula in time? Ukifanya kazi hapa lazima ufanye kazi ingine. Duniani slave amemalizika. Yesu alimaliza gobo. Yesu alikuja akatoa gobo ikamalizika. Tumetetwa huru na Mungu. Sasa ningependa sana wenye wanasaidia mtusimamie, na nimeshukuru sababu vile umeambiwa na Miss Chege ukuje utusaidie. Miss Chege aliniambia nikutafute na akatupatia namba yako ya simu. Akaniambia tafuta huyo kijana katika wale watu wote wa media, najua huyo kijana ndiye anaweza kuwasaidia. Na ndio wakati tulisikia ati mtoto wetu anakuja, nikaambia kijana sasa tutatafuta huyo kijana. Tukaita daughter in law wake ako hapa. Tukamwambia pigie mama yake simu, akampigia, tukaongea, tukamwambia tunakutaka. Juu tulijaribu kukupigia simu, pesi hatushikani. Ndiye akatuambia atakupigia saa hiyo hiyo, akakupigia. Huyu mama ni rafiki yangu sana, tumekaa naye zaidi ya miaka 10. Asanti.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto 7.
7.
Huyu mtoto msichana ndiye msichana mkubwa.
Ndio first born.
Ndio msichana mkubwa.
Oh, kwa wasichana.
Kwa wasichana. Vijana nina vijana mkubwa na huyu wa pili na kuna mwingine watatu. Lakini msichana ndiye alikuwa msichana mkubwa.
Kwa hivyo alikuwa na mtoto.
Alikuwa na mtoto, lakini tunasemanga na wawili juu alichukua yule mwingine wa dada yake.
Kuna dada yake pia bado yuko.
Kuna dada yake ameolewa na aliolewa na mtoto. Sasa huyu mtoto akaanza kuonekana hataki kukaa huko.
Huyo mtoto wa dada yake.
Sasa akamchukua akiwa mdogo akasema acha nikae na mtoto akuwe wangu juu hatuelewi ni nini mtoto hataki kukaa pale. Na dada huyo msichana wangu na watoto wengine. Akasema nataka kukaa kwa shushu. Sasa huyu mtoto alikuwa anapelekwa shule anapotea. Sasa tukiuliza mtoto nini anataka, nasema anataka kukaa na mimi. Akaniambia wacha tu nikae na mtoto akuwe mtoto wangu niwe na watoto wawili.
Sasa huyu msichana wako?
Sasa huyu msichana ameaga. Sasa hata akikaa anakuanga na watoto wawili lakini wanalalanga huko. Lakini mtoto anajua huyu ndio mama yake. Anajua mama yake lakini anapenda huyu auntie.
Sasa hao watoto wako wapi?
Wako shule.
Oh, wako shule.
Wako shule wote. Wanaendanga shule.
Ann amewahi safiri tena?
Alikuwa Saudi, alikuwa amemaliza contract yake ya miaka 2 na akarudi hapa vizuri.
Alienda na akamaliza Saudia.
Na akamaliza Saudia contract yake na akarudi. Sasa Hakukuwa na shida pale.
Huko hakukuwa na shida. Hakukuwa na complaint yoyote.
Hapana, kule kulikuwa kuzuri sana. Sijui Waarabu wengine walimuandika walikuwa Waarabu wazuri, alikuwa watu wana roho. Kwa sababu hata alikuja na nguo mingi sana yule mama alimpea. Sasa wakati alikuja kakakaa akaniambia wacha tu nirudi huko mam nione kama nitaweza pata riziki nikusaidie saidie, sababu naona hata nyumba zako zimenyesha. Hapa unakaa tu kai na maisha mazuri, sababu yeye ni mtu wa maendeleo, ni mtu wa kujali mama. Ndio nikamruhusu basi aende.
Oh, hapa ni kwako?
Hapa ni kwangu.
Sasa alikuwa ameplan kutengeneza hizi nyumba.
Alikuwa ananiambia maana ninaenda nikuplania hizi nyumba nikutengenezee iwache kunyesha. Ukiingia ndani unaona zote zinanyesha. Na hata sasa unaona vile ameaga, tumeambia hakuna pesa. Tunaweza tengeneza. Hakuna pesa ati alikuwa amebakisha. Sasa imeisha hivyo.
So alipokuja kutoka Saudi Arabia akakaa tena akakwambia anarudi tena.
Anarudi tena.
Na aliendaje akawa tena ameenda baharini?
Hata unajua mtu akienda hajui pale anaenda, anapelekwa Na agent.
na agent.
Pale unajua ukitaka, si unataka kazi? Si lazima ukiambia utaenda Kawangware huko utaenda.
Huyu Agent ni yule ule alikuwa amempeleka huko ama alienda na agent mwingine?
Nafikiri ni agent mwingine.
Mwingine.
Nafikiri ni mwingine.
Sasa huyo akampeleka baharini.
Akampeleka huko baharini.
Na wakati alienda baharini, kuna wakati aliweza kuwasiliana na wewe, maisha ni mzuri, hana shida?
Wakati hii kutoka aende kwa huyu Mwarabu, sasa ameenda huko baharini. Hakuna wakati anatuambianga ati anakaa vizuri. Sababu wakati wote akiongea anasema huyu mama anamtukana. Na anasema anamfanyisha kazi nyingi. Na anasema saa yote yeye huyu mama ni wa kelele.
Ananiambia kijana huyu mama na bibi yake ni wazuri. Akimpigia kelele sana amwambia wachana na ANN. Lakini mama saa yote hakui na furaha na yeye. Anakuwa kila saa anamuonea, anamtukana, hakuli chakula in time. Hapana. Akifanya kazi yake akimaliza anaambia na aende atengeneze kwa kijana yake nyumba. Sasa ndio tukamuuliza, na kule kwa kijana yako unalipangwa? Akatuambia analipangwa, lakini analipata tu kitu kidogo kwa sababu sasa yeye lazima afanye kazi pahali pote. Sababu yule hana mtu wa kazi. Sasa vile aliandikia mama yake, sasa vile mama yake alipata mtu wa kazi, nafikiri wanataka kumsurprise kila pahali sababu yeye ni Mkenya.
Anafanya kazi
Kama kusumbuliwa. Kwa sababu ikiwa mimi nimekuandika kazi, kwa nini nikupeleka kwa kijana yangu?
Anamaliza huko anapeleka huko.
Anapeleka huko kama hajata hajakula. Alituambianga hivyo. Saa ingine naendanga kufanya kazi kama nasikia njaa. Na ni kwa sababu mimi nifanye kazi lazima nitii nifanye. Sasa ikifikia hapo ndugu yake anamuuliza, wewe huwezi kutoka uende polisi ukimbie. Hakuna mtu unaweza kupigia simu hapo tu hivi. Unajua siku hiyo hatukuwa tunaelewa habari ya yule mtu amempeleka, na hatukuwa tunaona kama hii mambo ni serious. Unajua yeye ni mpole, huwezi kumuelewa kama amekasirika ama anateswa sana ama aje, sababu yeye ni mpole. Unajua mwenye mkali utajua sasa huyo mtu amefikia kiwango. Lakini wanaongeanga na upole. Huyu hawa mama anamjua.
Mpole. Ni mpole.
Hutaelewa kama sasa amekasirika sana ama sasa ameteswa sana ama sasa anakaa aje.
Na wakati dada yako yuko huko baharini, mlikuwa mkiwasiliana na yeye?
Tulikuwa tunawasiliana naye kwa sababu wakati wa jamana, wakati kijana yangu anampigia simu, wakiongea, ananipatia simu tuongee na yeye. Na watoto akipiga simu saa nyingine usiku, anasema nataka mtoto wake, napenda mtoto wake sana. Mtoto anakuja namuongelesha, hiyo simu yake atachi tunamuona. Tunamuongea, mtoto anaongea, mtoto anaongea, anafurahi. Na hata watoto wengine wanamsalimia.
Na kwa vile unamjua, anaweza kuwa yeye mwenyewe ndiye amejitoa uhai.
Sioni. Sioni kama anaweza kujitoa uhai. Mimi nikiwa mgonjwa, nikiwa kwako. Mimi nikiwa umeniajiri kazi, nakuja kujua ama nakuja kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Lazima nifanye kazi. Na kwa sababu alimwambia yeye ni mgonjwa. Kwa nini hawakumpeleka hospitali? Hata kama amejitoa uhai, tuseme amejitoa uhai tukatai. Kwa nini amejitoa uhai? Anaweza kujitoa uhai kwa sababu anateswa. Hata anaweza kujidharau aone sasa mimi kuna haja gani mimi nirudi Kenya na mimi sasa mimi ni mgonjwa. Mbona yani unaweza kujidharau vile unaona unadharauliwa.
Mmewasiliana na bosi yake huko baharini?
Hata bosi yake hajawahi kutuambia kitu, hata hawajawahi kutusalimia hata siku moja. Hapana. Huyo hata hawajawahi kutoka akufe, hakuna kitu hajawahi kuniambia. Hata hajawahi kuniambia ati ANN amekufa. Sisi tulipata na hawa watu wa Arabu hawa Foreign Affairs na huyo na huyo nini?
Tulipata na Foreign Affairs.
Huyo
Foreign Affairs ndio waliwapigia.
Akaniambia.
Akakwambia msichana
Msichana ameaga.
Hapa Kenya, ulipigiwa kutoka hapa Kenya?
Nilipigwa kutoka huko baharini. Nilisikia huyo Mwarabu aliniambia.
Ulipigwa na Mwarabu?
Alipigiwa na George.
Hapana, si George. Nilipigiwa kwanza na Mwarabu akaniambia ni simu imetoka baharini. Kwa about your daughter NGOIRI, ANN NGOIRI. Akaniambia sasa kuna mwingine atakuongea na wewe. Mkikuyu mtaongea naye kutoka baharini. Sasa George akachukua simu akaniambia yeye anaitwa George. Anasimamia hiyo ofisi ya
George anasimamia, ako ofisi gani?
Anasimamia hiyo ofisi ya huko baharini.
Ni representative wa Kenya.
Sasa, Wa Kenya. Sasa naye George akaniambia nitakuconnect kwa Ruto. Muongee na yeye ndio akuelewe, akuelezee ni nini imefanyika. Lakini huyo George alikuwa ameniambia. Ndio sasa huyo Ruto tena akanielezea na akanipatia namba yake ya simu, huyo aanze kuwasiliana na yeye. Sasa wakati nilileta hiyo namba ya simu wakaanza kuwasiliana na Ruto. Pia George Ruto akaconnect kwa George. George wakaanza kuongea na wajamaa. Sasa kutoka siku hiyo George ndiye anatuelezeanga ni nini inaendelea, wamefanya kesi aina gani. Akatuelezea kwanza Usiweze kuambia watu wa media sana hii mambo isiharibike. Hawa watu wachunguze sana hii mambo tujue namna gani. Siku mwili itakuja sasa, waambie watu wenu wa media wa Kenya. Ndio George alituambia. Juu unaona siku hiyo tulipigiwa simu na mama Karanja tukaambiwa wewe ni mzuri. Tukaona kwanza tugoje. Wakati sasa tulisikia mwili inakuja leo, nikaambia Dr. Iniro wa mama Karanja akupigie simu tu connect na wewe.
Ann akienda baharini alikuwa na complain ni mgonjwa ama hajawahi kuwa mgonjwa?
Hajawahi kuwa mgonjwa. Kwa sababu unawezaje kwenda na ndege kama hujapimwa?
Kwa hivyo hajawahi kuwa mgonjwa.
Hajawahi kuwa mgonjwa. Nani alikuwa anafanya kazi hapa? Kazi kwa vijana.
Oh, hapa hapa.
Alikuwa akifagia Kabla aende.
Kabla aende? Alikuwa akienda na nimesikia alikuwa ameokoka.
Alikuwa ameokoka sana.
Alikuwa anaenda kanisa gani hapa?
Kanisa iko hapo juu. Sasa wakifika pale kazi kwa vijana, anawaambia lazima tuombe, tuulize Mungu mambo. Ndio tukifagia ama tukifyeka, Mungu atusingire. Anaomba sana na waombea, wanaimba praise and worship, anajua na anaomba. Mimi namjua mtoto wangu kama muombaji. Wale wasichana wengine niko nao hawafuatilii sana Mungu sana, lakini huyu nimeshangaa huyu mama namchukia kwa nini?
Kwa hivyo Ann ni kama yeye ndio yeye breadwinner kwa hii familia.
Huyu ni breadwinner family hii. Nimekuwa chini sana, nimekuwa chini sana moyo wangu sasa. Najiuliza niende wapi, nianze wapi?
Ndio mmekuwa mkisaidiana na yeye
Sana sana sana, tumekuwa tukisaidiana. Naye ana ukweli. Hata anakuuliza sasa unataka kufanya nini, kununua nini, unataka kupanga nini mami? Unajua mimi sipendi wewe ukiwa na stress. Sipendi wa jamaa asumbuke sana na wale watoto jua na watoto wake. Sasa panga venye utafanya, ununulie watoto chakula na uache stress. Sasa najiuliza nani ataniambianga hivyo?
Nimeshukuru na kwa kila jambo kuna njia. Sababu naamini Mungu ana nguvu.
Mungu ana nguvu.
Hata huko kwa Waarabu Mungu ana nguvu.
Amen.
Hata tumetoa watu wengi huko. Hata kuna mwingine wa Naivasha alikuwa na mimba, alikuwa amefungiwa Iraq. Na sasa yuko Naivasha. Kwa simu tulikuwa tunaongea na wajama.
Kuna wajama huyu ni huyu.
Oh, ni huyu. Sasa nitataka tuongee na yeye pia yeye. Hata yeye anielezee nisikie part of the story.
Asante.
Brother Wajama.
Ndio.
Tumekuwa tukiongea kwa simu.
Ndio.
Na ukanielezea kuna kizungumkuti katika hii familia.
Ndio. Ndio.
Hebu tuelezee. Aliyekufia huko ni dada yako?
Aliyekufia huko baharini ni dada yangu anaitwa Ann Ngoiri Wanjiku. Sasa kuna wakati tulikuwa tunaongea na yeye na WhatsApp ya simu, inamjulia hali. Kuna wakati alikuwa ananiambia vile mambo iko huko. Mama dada yangu ni mtu anapenda Mungu sana. Alikuwa ananiambia tuombee Kenya, tuombee. Alikuwa wakati wote nikimpigia simu, alikuwa kwanza ananiuliza maneno ya watoto, maneno ya mzazi wake. Namwambia hata kama siko karibu, namwambia ako sawa. Kuna wakati mama alikuwa anatakiwa na hii, ako na sukari na asma na pressure. Akiatakiwa namwambia juzi alikuwa mgonjwa lakini sasa ako sawa. Sasa wakati mmoja tuliongea na yeye sana. Nikamuuliza kwa nini dada yangu unaonekana siku hizi uko mpole na haujachangamka? Akaniambia huyu mama alikuwa ananipigia kelele na hata wakati mwingine kuna wakati alininyima chakula. Nikamwambia dada yangu, ulitoka Kenya na Kenya tuko na amani sana. Sasa vizuri ni uende either polisi na uwaambie hutaki kufanya kazi kwa huyo mama kama anakuharass. Dada yangu akaniambia yeye atajaribu vile ataweza, kwanza apelekwe hospitali. Sasa ya pili akaniambia huyo mama amekataa kumpeleka hospitali na anampigia kelele.
hospitali,
Sasa nikamwambia kama ni jambo, nikamuuliza ni jambo ambao unaweza, hauwezi hata kama ni kutoroka utoke huko, lakini kulingana na ile terms alikuwa anaongea nazo ni kama mtu alikuwa anamuharass. Hawezi toka kwa hiyo boma. Sasa nikamwambia tafuta vile unaweza fanya utoke kwa hiyo boma ndio uweze kukuja Upeleke hospitali. Sisi tarehe 20 asubuhi kitu saa 4 tulipigiwa simu na dada na nini na my sister in law, yani bibi ya ndugu yangu. Akauliza mama, unajua NGOIRI ameniambia ako mgonjwa sana na hajui ama atarudi Kenya, manake ule mama amemuharasi sana na hajampeleka hospitali. Haya, nikamwambia sasa nitafanya nini? Akaniambia hebu jaribu mpigie muongee na yeye. Wakati huo simu yangu hii ilikuwa imepasuka kioo. Vile ilipasuka kioo, sikuwa nimeweza kuitengeneza kioo. Sasa nikaitafutia vile nitatengeneza kioo, nikaomba ndugu mwingine tunafanya na yeye kazi mahali ninafanya kazi. Tukakuja nikaanza kuongea na yeye. Nikiongea na yeye na WhatsApp, message inasomwa lakini hairudishwi. Na unaona hiyo simu iko online. Nikajaribu kuongea na yeye, hakuna kitu irespondiwa. Sasa Jumapili nikaamka nikaambia mama, hapa mimi ninaona ni kama kuna kitu kibaya. Huyu mtoto wake alikuwa anaenda, huyu mtoto wake sasa, huyu mwenye analelewa na mama yangu, walikuwa anaenda mahali sikukuu ya kanisa. Sasa siku hiyo, wakati huo alikuwa anaenda sikukuu ya kanisa, alikuwa amesema, mama yake alikuwa ameniambia uhakikishe bibi yako amechukua mtoto wangu amempeleka kanisani, asikose hiyo sikukuu. Ndio hata Mungu akibariki hawa watu, abariki baka mtoto wangu pamoja. Sasa Jumapili bibi yangu akachukua huyo mtoto ambaye ako shule sahi, ako standard 3, wakaenda na yeye. Alafu wakarudi. Hiyo jioni nikajaribu tena kupiga tu na simu, nikaona message inasomwa lakini hakuna nini. Nikafikiria nipige direct sasa simu direct without a WhatsApp. Nikapiga direct kwa huyo mtu, kwa huyo sasa mwajiri wake, kwa sababu nilikuwa nimeitisha namba ya mwajiri wake huyo dada yangu. Sasa nikampigia huko, ile mtu alichukua ile simu alikuwa Mwarabu. Hakuwa yeye, alichukua akiwa Mwarabu mwanaume. Akaanza kuniongelesha Kiarabu. Mimi nikaona hii Kiarabu mimi sielewi. Angawaje nilikuanga Qatar, lakini Kiarabu huwezi elewa kwa sababu si lugha yako yote. Sasa mimi nikazima simu. Nikaenda cyber, nikatafuta nini namba ya polisi ya BAHRAIN. Nikapata. Nikapiga huko tena. Huyo nini nikamuuliza ama ana understand English. Akaniambia yeye ha understand English. Nikazima simu. Sasa nikaona hakuna usaidizi ingine. On Monday nikapigia dada, nikapigia bibi ya ndugu yangu simu. Nikamuuliza, umeongea tena na NGOIRI? Akaniambia mimi nimejaribu kuongea, nimejaribu kutuma message lakini hakuna nini message yoyote inakuja. Hakuna mtu yoyote, lakini simu yake iko online. Sasa ile jambo nilikuwa nataka kuuliza, kulingana na polisi wa huko, ripoti yenye tulipata hapa, NGOIRI aliaga tarehe 20 na mwili wake ulichukuliwa saa 3 asubuhi, lakini simu yake saa 5 ilikuwa online. Nani huyu alikuwa na simu yake ikiwa online? Na ni kitu gani ilifanya wasituletee dada yetu akiwa uhai hapa? Na ni kitu gani ilifanya wamfanyishe kazi ili hali wanajua yeye ni mgonjwa? Alafu wanarudi wanatoa uongo. Hiyo hata kitu ndio ilifanya nikasirike sana. Ati alijitoa uhai? Ati alijitoa uhai. Hivyo ndivyo waliandika kwa statement yake. Hata kwa WhatsApp mingi wanasema hivyo. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, kuna haki ya mtu ama hana haki yake ya agonjeke apelekwe hospitali, ama hakuna haki ya mtu atibiwe? Kama kuna haki, basi haki itendeke. Kwa sababu hakuna vyenye dada yangu anaweza kuwa ako mzima wa mwili, wewe upelekewe dada yangu, wewe ufanye ni kama slave. Hiyo siwezi kubaliana nayo.
Yes.
Kwa sababu ni uchungu sana. Sasa mama yangu alikuwa jukumu yake ni angalia watoto hawa wengine wa dada zangu ambao hawajiwezi. Huyo dada ndiyo tulikuwa tunasaidiana na yeye. Sasa hebu fikiria, Huyu mama ako na miaka karibu 70, inaenda kufika 70. Hana kazi, hana chochote, amezeeka. Ule alikuwa anamsaidia, walimtesa mpaka akakufa. Mimi nikisimama kama saa hii, mimi ninajua hao ndio waliua dada yangu. Dada yangu si kwa sababu hakuna vyenye mwanadamu anaweza kwenda. Kwa nini akiwa hapa hakujinyonga? Lakini akifika huko ati alijitoa uhai. Alijitoa namna gani? Na kwa nini hawakumpeleka hospitali? Mimi ningependa kujua kwa wale watu wanasimamia haki za wanadamu, manake hata hao ni wanadamu wakiwa huko. Si hakuna mtu aliumbwa na gold ama silver. Watu wote waliumbwa na damu na hii nyama tunatumia. Sasa kwa hivyo dada yangu kutoka wakati huo simu yake ilikuja kuzima online Jumatano ya tarehe 23, na ndio hiyo 23 tuliambiwa, ndio mama yangu alijulishwa na Ruben Ruto ati mama yangu ni dada yangu amekufa. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hivi, tutakaa mpaka lini tukitafuta makazi? Mtu anapata kazi, unamfanyia kazi, alafu anafanya hii kitendo. Kama mtu amechokeshwa na wewe ama mtu ameona wewe uistahili kwa nyumba yake, bas vile tu aliagana na ule mtu alikuleta, akuweke ndege akurudishe nyumbani kwenyu ukiwa uhai, manake uhai ni ya Mungu. Sasa mzigo ya mama yangu na mimi ni eti hao watoto wote wameachiwa mama yangu na hana uwezo. Mimi mwenyewe sina uwezo. Mimi ile kazi ninafanya hainipei pesa ya kusaidia mama yangu na kusaidia hawa watoto. Manake nikiangalia hawa watoto sasa inaonekana watakuwa wakikaa njaa, manake huyo dada yangu ndio tulikuwa tunasaidiana na yeye. Kwa hivyo wenye haki wafuatilie haki.
Wakati dada yako alipoaga, kuna watu wamekuwa wakifuatilia wakiwa huko, ama ripoti za dada yako umekuwa ukipata kutoka wapi?
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa George. George aliniambia alikuwa anajaribu kufuatilia, angawaje hakuwa na ile nguvu ya kuweza kufuatilia vizuri, lakini alikuwa anafuatilia maneno ya dada yangu kuhusu salary, kuhusu simu yake, manake ilisemekana simu yenye walipata huko huyo George haikuwa ile simu iko na WhatsApp. Hiyo ni kitu aliniambia. Na hiyo simu, yani hiyo simu ya dada yangu haikuwa imepatikana. Kwa sababu hiyo nafikiri ndio ilikuwa na ukweli wa maneno dada yangu aligonjeka lini na ni nini walikuwa na wanafanya.
Kwa hivyo sasa simu ya dada yako haionekani?
Simu ya dada yangu kulingana na vile George aliniambia haikuwa imepatikana.
Yenye alikuwa akitumia dada yako.
Yenye alikuwa akitumia, walimpatia simu ingine ambayo haina WhatsApp. Hivyo ndivyo huyo George aliniambia.
So George alipofuatilia mambo ya simu alipewa simu ingine.
Aliona simu ingine akaona, akakuwa na doubt. Akaniuliza simu ya dada yako ilikuwa na WhatsApp? Simu ya dada yangu ilikuwa na WhatsApp. Akaniambia ile simu niliona haikuwa na WhatsApp. Sasa mimi nikasikia nikaambiwa na George, mwili kwanza imesimamishwa, kwanza ifanyiwe uchunguzi. Lakini kulingana na ile uchunguzi sasa nimeona ni kama hawa watu walikuwa tu wanataka kutupumbaza. Wakae hizo masiku, alafu sasa watoe tu ile tu uongo ile ya kawaida. Kwa sababu sioni vyenye wanasema amejitoa uhai ili hali alikuwa mgonjwa. Unaona namna gani hapo? Si unaona ni uongo? Mtu akuwe mgonjwa tena aambiwa ati amejitoa uhai na aje namna gani? Na yeye mwenyewe alisema ni mgonjwa.
Nataka amejitoa uhai. Amejitoa uhai kwa sababu amekasirika, ameteswa.
Na mko na namba ya boss ya sababu Kuna haki kama msichana ameaga, hata simu iwe hapo.
Tuko na namba ya hiyo boss, pengine wamezima. Sasa tena kitu ya kutushangaza tunashangaza aje? Hawajatupatia ripoti ama dada yangu hiyo 15 month amefanya huko kazi. Zile pesa ametumia mama, nilifanya hesabu ya ile pesa amemtumia ni around 40,000. 40 Kwa 15 month amemtumia 40,000.
Kwa 15 months.
Sasa ninauliza Kwa 15 month ni 40,000. Na mimi nina ukweli kabisa, dada yangu aliniambia huyo mama ndio huwa anamwambia amtumie pesa. Kwa sababu wasichana wote hata kama ni Saudia, BAHRAIN, hawapati yangu ruhusa ya kutoka nje. Wanakuanga kwa boma. Wakati mmoja tu ndio dada yangu alituma pesa. Na wakati huo alituma pesa, alituma 13,000. Akatuma 13,000, akaniambia kuna kiwango ya pesa aliniambia nipeleke kanisani.
Kanisani.
Na nikakuja nikaambia mama, hiyo pesa ikikuja naonyeshanga mama simu, anaona. Kwa hivyo hiyo, kwa hiyo 15 months amempatia tu 40,000.
40,000.
Hizo ndio the rest of the money
Wako naye.
ako naye.
Na mlijua kwa salary per month mnajua alikuwa alipwe pesa ngapi?
Kulingana na George vile aliniambia. George aliniambia yeye ni approximate 27,000 Per month.
Per month. Na kwa 15 month 40,000 tu
40,000 ndio tumeshika. 40,000. Manake kuna kakitabu nilikuwa ninaandika. Nikaandika approximate.
Zilitumwa na huyo bosi yake?
Zilikuwa zinatumwa, alikuwa hakuwa anatuma wakati wote. Alikuwa anatuma after miezi 3 anatuma tuseme kama 10,000. Kuna wakati alituma mpaka 8,000. Kuna wakati alituma 10,000 hivyo. Hakuwa anatuma ati pesa ikiwa pamoja ati hiyo the whole. Alikuwa anatuma kidogo. Sasa kwa hiyo ni kama mara 4 tumetumiwa hiyo pesa. Ndio inakuja total of 40,000.
40,000. Alikuwa ameenda na ofisi gani?
Alikuwa ameenda na nini na agent mmoja alikuwa anajiita Khalid.
Khalid.
Nakumbuka hiyo jina Khalid.
Khalid wa Kenya ama BAHRAIN?
Ni wa Kenya.
Ni wa Kenya.
Yeah. Alikuwa ameenda na huyo Khalid wa Kenya.
Mmeweza kuwasiliana naye?
Tuliasiriwana na yeye, lakini kwa saa hii hatujaongea na yeye kwa sababu nilikuwa mimi sikuwa nawasiliana na yeye sana, kwa sababu nilikuwa ninataka wale wako kule waniambie ripoti. Yaani akili yangu yote ilikuwa imeenda kwa wale, kwa George, ndio nijue, kwa sababu dada yangu ameshakufa, nijue kwa sababu ndio wako kule. Unajua pengine huyu akiwa hapa hata niambia ile jambo ya ukweli kama wale watu wako kule wanaona hiyo maneno. Kwa hivyo nilifuatilia sana kule. Ndio nikapigiwa sasa juzi na jana na embassy ya Kuwait. Ndio wakaniambia ripoti ilitoka na mwili imeshatayarishwa kuwekwa kwa ndege, sasa inatakikana kukuja leo, ambao ndio tarehe 17.
Na unasema amemaliza wiki ngapi tangu akufe?
Sasa kuanzia kutoka tarehe 20, kutoka tarehe 20 mwezi wa pili mpaka saa hii tarehe 17.
Kwa hiyo hiyo ni karibu mwezi.
Ni karibu mwezi.
Na nini imefanya awekwe hivyo?
Ati wanafanya uchunguzi. Ati wanafanya uchunguzi. Na sasa tunashindwa hata ni uchunguzi gani? Manake hata kama ni kwa hiyo report, kulingana na vile niliambiwa na embassy ya huko Kuwait, walisema wao wameona wameandika ati ni suicide na mambo imefikia hapo. Hawakututajia vile yeye alikuwa amesema yeye ni mgonjwa.
Na ni wagani walikuwa wakifanya uchunguzi?
Sasa hiyo ndio hatukujua ni nani alikuwa anafanya.
Hamjui nani alikuwa anafanya uchunguzi?
Hatukujua ni nani huyu alikuwa anafanya uchunguzi. Kama ni serikali ya huko, kwa nini inaficha?
Sasa baadaye mkaambiwa mwili inakuja.
Sasa baadaye tukaambiwa mwili inakuja, of which hata ule mtu hajasoma anaona hiyo ilikuwa mchezo ya paka na panya. Wakae tu hivyo, mkishakaa kwa sababu mtakuwa mmechoka mioyo yenu, mreleasiwe mwili mkuwe certified, mkuje mzike dada yenu, manake wanamchukulia kama slave.
Watazamaji wa Dangic, kuna wengi wako BAHRAIN. Tumekuwa tukileta watu wengi kutoka Saudi Arabia, Iraq, na wengine mnawajua. Hata ule Winrose tuliyetoa Iraq alikuwa na mimba, lakini sijawahi kutana na jambo kama hili. Nimepata ripoti already msichana amekufa, na ati sasa tunaenda kumlaki, kumchukua airport akiwa maiti. Familia kama mnavyoona, msichana alipotoka alitoka akiwa uhai, na kama umevyosikia kutoka kwa mama yake na kutoka kwa brother, alikuwa mcha Mungu.
Ni mtu alikuwa anapenda Mungu sana. Unasikia for 15 months yenye amefanyia kazi, only 40,000 imeweza kufika nyumbani, na kwa 40,000 pia akaweza kuwaambia wapeleke fungo la 10 kwa kanisa. So unaweza ona alikuwa msichana wa aina gani. Na nimekuwa nikiongea mambo ya Gulf, mambo ya Middle East, wale ambao wanasafiri kutoka Kenya kwenda huko. Kama nilivyopata ripoti kutoka BAHRAIN, na hata kuna another madam kutoka USA amekuwa akinipigia. Ni kweli vile nimepata ripoti ndio nimepata kwa hii familia. So wanatumia wenye hawana nguvu, na kama unavyoona, umeona mama yake, umeona ndugu yake, ni watu ambao hawawezi fuatilia hii maneno. Sasa tu vile waliambiwa msichana alijiua na ikawa ni hivyo. Umesikia mpaka simu yake haikupatikana. Sasa nataka tushikane wana Dangic, lazima tufuatilie haki ya huyu msichana anaitwa Ann Ngoiri.
Ann Ngoiri Wanjiku.
Haiwezekani mtu atoke Kenya akiwa hai arudi akiwa maiti. Amewekwa kwa karibu mwezi moja, wakiambiwa tu ni uchunguzi, na amba hata kwa sasa hawajui uchunguzi imetokea kwa nini. Tungetaka serikali ya Kenya iingilie kati, Ministry of Foreign Affairs na pia BAHRAIN representative wa Kenya. Nataka tuchunguze, ichunguzwe, ijulikane huyu msichana Ann Ngoiri mambo yake imeenda namna gani. Ya pili, ameacha mtoto na umesikia amekuwa breadwinner kwa hii familia, na ni jambo la kuhuzunisha. Msichana anafanya kazi miezi 15, anatungua 40,000 only, na sasa amerudi akiwa maiti, na hata mzazi wake pesa yenye amekuwa akifanyia kazi hajapatiwa. So pia ningetaka tufuatilie mshahara ya Ann Ngoiri kutoka BAHRAIN na tujue kilichofanyika ili afike ameaga dunia, na tujue simu yake iko na nani. So serikali ya Kenya nataka tuingililie. Tulikuwa na mambo ya Lilian Kamau wakati alikuwa amefungiwa Saudi Arabia 7.5 years, na Mungu akafungua njia, sasa yuko nyumbani. Sasa huyu atuombi akuja, already amekuja akiwa maiti, lakini lazima haki itendeke kwa hii familia. Hawana nguvu, lakini ile ofisi tutaitana ni ile ya mbinguni. So kama serikali ya Kenya inajua wale ambao usafiri kutoka Kenya kwenda Arab countries, hizi nchi za Gulf, nataka tufuatilie Ann Ngoiri. Hii familia haina nguvu, sisi ndio tutawasaidia na sisi ndio tutasimama. Kwa kawaida wanadanjik tumekuwa tukienda airport kuwachukua wale ambao wamekuwa wamefungiwa, lakini kwa sasa tunaenda kuchukua maiti for the first time. So ningetaka tuombe hili kizungumkuti ambaye imekumba hii familia, Yesu aingilie katikati. Vile tumekuwa tukiomba na tukishirikiana, lazima tutakuja hapa na tuelezee haki imetendeka. So Bwana wabariki.
Man. Yes.
Tutaomba ili tuandamane moja kwa moja hadi Jomo Kenyatta International Airport. Thank you. Mwathani, nĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho ona gũtĩa rĩtwa rĩaku itheru. We nĩwe wombire thĩ na igũrũ na ũkĩũmba mũndũ na mũhianĩre waku. Na rĩu nĩ tũkĩte haha tũcemanĩtie ta bamĩrĩ ĩno Ngai, nĩgetha tũgĩre ũmwe wathiĩte e muoyo BAHRAIN na acoka e ithandũkũ. Nĩ tũrenda kũhoya hinya waku Ngai ũkorwo wĩ igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno Mwathani. Ti ũndũ mũhũthũ andũ makĩoya mwĩrĩ umĩte bũrũri wa na nja merĩgĩrĩire gũkamũkĩra mũndũ ũcio okĩte na mawega. Na rĩu nĩ ndĩrakũhoya Ngai, we nĩwe ũturaga njĩra kũrĩa gũtakoragwo na njĩra, we nĩwe waraganagia kĩrĩma gũkagĩa na njĩra, we nĩwe waturĩire ciana cia Isiraeli iria-inĩ gũkĩgĩa na njĩra, na nĩwe tũrehoka maũndũ-inĩ me mothe Ngai, ũharũrũke thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno Baba, ũmagĩre na njĩra Ngai, nĩgetha maũndũ-inĩ me mothe Ngai tũgatuĩka a kwambararia rĩtwa rĩaku na gũkũgoca na gũgũtĩa Mwathani. Mũirĩtu ũcio yani nĩ ndaigua nĩ mũndũ mũyaine nake mũno Ngai, ũtatũrĩte akũhoete Mwathani, na tondu nĩ mũrata waku Ngai, mũgĩre na njĩra na bamĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩ atiga mwana na nĩ oete mwana wa mwarĩ wa nyina akorwo eta mwana wake na angĩ agakoretwo agĩteithia bamĩrĩ ĩno Mwathani. Koguo ithenya rĩu mũirĩtu ũcio atiga, Ngai nĩwe tũrenda ũke wĩikarĩre gĩtĩ kĩu Ngai, na twakũhoya twĩtĩkĩtie wĩna hinya na ũhoti na maũndũ maya mothe nĩ ũkũmaturĩra njĩra, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Tũgĩthiĩ airport tweiga moko-inĩ maku Ngai, njĩra-inĩ twamĩrinda na thakame yaku Ngai, nĩgetha ũtũgĩre mwena na mwena Mwathani. Mĩtino yothe ĩrehagwo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha riri wa na hinya waku Ngai ũtwarane na ithuĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya ona twacokia ngatho.
Amen.
Nĩngwĩhũgĩra mũthenya mũnene ũrĩa ndũrĩrĩ ciothe igacirithio, tũrũrũngaine gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, o mũndũ etereire ituĩro rĩa mũico. Egũtorania ta ũrĩa watoririe, werũ ũyũ wĩiyũire njũĩ ndĩani, tondũ ndingĩenda niĩ ngagũconora, na wathĩnirio nĩguo ngatorania. Gĩkuũ kwa ngoma nĩigathwo irute arĩa manakua gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ona iria inene rĩathwo rĩrute akua arĩa othe manathererio nĩrĩo. Egũtorania ta ũrĩa watoririe, werũ ũyũ wĩiyũire njũĩ ndĩani, tondũ ndingĩenda niĩ ngagũconora, na wathĩnirio nĩguo ngatorania. Cira wambĩrĩrie nyũmba ya Ngai, kuma ndungata nginya arĩithi anene, ng'ondu ihahũke cietereire ituĩro, nĩkuona arĩithi amwe magĩikio riko. Egũtorania ta ũrĩa watoririe, werũ ũyũ wĩiyũire njũĩ ndĩani, tondũ ndingĩenda niĩ ngagũconora, na wathĩnirio nĩguo ngatorania. Tũkamenya maingĩ twakinya igũrũ, tondũ nĩrĩo hitho ciothe ikoimbũka, nacio thingi cia gwĩtuana nĩ hinga, nĩigaconorithio mbere ya andũ othe. Egũtorania ta ũrĩa watoririe, werũ ũyũ wĩiyũire njũĩ ndĩani, tondũ ndingĩenda niĩ ngagũconora, na wathĩnirio nĩguo ngatorania. Mũrĩithi nĩagakena twatorania, ona wĩra arutire ti wa tũhũ, atũgathĩrĩrie mbere ya Ngai, maya nĩmo maciaro ma thakame. Egũtorania ta ũrĩa watoririe, werũ ũyũ wĩiyũire njũĩ ndĩani.
Tutionete riboti ya kũmenya nĩkĩĩ gĩatũma mwarĩ wa maitũ oragwo kana nĩkĩĩ gĩatũma agĩe ũguo arege gũtwarwo thibitarĩ. Rĩu hau niĩ thĩinĩ wa mwena wakwa ndĩna kĩeha nĩ tondũ
Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Nancy Wanjikũ, nĩ niĩ nyina wa Ann Ngoiri. Niĩ ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ mwana wakwa, tondũ mwana wakwa ndathiĩte mũkue mũrũ, ndathiĩte akue. Na rĩu ningĩ riboti ĩrĩa tũracokire kũheo mweri mũgima ũthirĩte, maratũhenia mwana wakwa nĩ kwĩita. Ngoria atĩrĩrĩ, mũndũ no athiĩ bũrũri wene gũthũkũma acoke eite? Niĩ ndĩrenda gũteithio niĩ arĩa Athĩni nĩ mateithie ihinda rĩrĩ. Ndĩraigua ndĩna kĩeha Ngoirie na twana twĩrĩ areraga, ena ciana ithathatũ iria aroraga, no ciake nĩ igĩrĩ. Niĩ ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke. Arĩa mateithanagia nĩ mandeithie ihinda rĩrĩ, nĩ marũgame na mwana wakwa, tondũ mwana wakwa ndathiĩte kũu BAHRAIN orũre, nĩ athiĩte rĩngĩ na akanina mĩaka 2 na akaruta wĩra na agoka. Rĩu tiguo gũgũtuĩka atĩ nĩ arathire kũu nĩguo ahote rĩu kwĩita. Niĩ ndinona kĩhoto kĩiganu kĩa andũ acio maraciragĩra cira wa mwana wakwa. Niĩ ndinona tarĩ ma, tondũ mbere Ngoiria atwĩraga we nĩ mũrwaru nda, nera mũtumia ũcio amũtware thibitarĩ ndamũtwaraga. Ngoria atĩrĩrĩ, ti wega mũndũ mũirũ kũruta wĩra kũu BAHRAIN, ti wega. Ngai ndeithiai niĩ, ndeithiai niĩ, inyuĩ mũteithanagia, ndeithiai.
Na thaa ici nĩ mwamuona na mwamuona
Nĩ twamuona nĩ mũirũ mũno, airĩte biũ, ona ndaramenyeka nĩ ũrĩa aigĩtwo nĩ ũrĩa airĩte. Na arabu hĩndĩ akuire tiguo atwerirwo. Na arabu mwana angĩrwara atĩa? Mũndũ angĩrwarĩra kwa mũndũ atĩa nyũmba na ndaratwarwo thibitarĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrenda njokerio. Njokerio nĩ bũrũri ũcio wa BAHRAIN, njokerio nĩ anene acio maraciraga cira, tondũ ona cira ũcio maraciraga matina cira, matinanjĩra nĩkĩ suluhisho nĩkĩ. Tũrenda tuone postmortem yake, thimũ yake ndĩonekete. Ndĩrenda kũmenya nĩkĩ thimũ yake hĩndĩ ĩyo akua ndĩonekire, aneanĩrio hamwe na thimũ yake, thimũ yake nĩyorire. Na rĩu hĩndĩ ĩyo twahũraga thimũ kũu mwarabu ũcio akoya thimũ rĩ, aregete gũtwĩra nĩkĩ Ngoiria nĩ akuĩte. Marekirie akue tu o ũguo tũhũ, macoke makirĩre ndeto icio mahumbĩre. Matũmenyithie thutha ta thikũ 4 ũguo nĩguo twamenyire ndarĩ ho. Na rĩu mũthenya ũcio ũtukũ ahũrire thimũ akĩra sister in law we nĩ araigua mũrwaru mũno na ndatwarwo thibitarĩ. Hĩndĩ ũguo noguo rũcinĩ akuire, na ndamenyithagio ndeto icio mũthenya wa Jumatano ndĩ mũgũnda, nĩguo ndamenyithagio atĩ mũirĩtu wakwa ndarĩ kuo. Ithuĩ tũrecukĩra gĩkuũ gĩake kiumanĩte na acio maramwandĩkĩte, tondũ rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma arware na matiramũtwara thibitarĩ? Nĩ ambĩte akarwara. Nĩ aroneka acio nĩo mamũitĩte, tondũ wa rĩrĩ ahota atĩa kũrwara na ndaramũtwara thibitarĩ? Nĩ atwĩrĩte we nĩ ararwara, nĩ ara complain, no mũtumia mwene ndangĩhota kũmũtwara thibitarĩ. Agacoka agatwĩra atĩ irio wona aga kũheo irio, akaheo maĩ na mũgate akarĩa. Arabu rĩu ndĩrenda kũmenya nĩkĩ ũhoro wa mbia ciake, tũkaigua atĩ ndarĩ na mbeca, atĩ balance yake nĩ ya mweri ũmwe. Ngakĩũrigwo atĩrĩrĩ, thikũ mwaka na mĩeri 3 no akorwo na balance ya mweri ũmwe, na aratũrĩhaga mbeca 8,000, 10,000 nĩcio mũtumia ũcio aratũmaga, na ndarendaga Ngoiria athiĩ atũme mbeca, we nĩwe ũratũmaga mbeca. Ngarigwo atĩrĩrĩ, andũ mekũruta wĩra kũu atĩa makĩũragagwo, magĩtecagwo, makĩagaga kũheo irio? Tũrageria gũkinyĩra kĩhoto gitũ kũgerera media, rĩu tũtiramenya. Twandĩkĩire Home Affairs thimũ, marũa tũgĩ complain ũhoro wa mwana witũ, ona twa complain ũhoro wa mwana witũ ũrĩa arwarire ndatwarirwo thibitarĩ, ũrĩa aimagwo irio, ũrĩa arwarire nyũmba na ndatwarirwo thibitarĩ. Tũtinerwo nĩkĩ kĩratũmire. Magacoka magatwĩra atĩ mbia ciake hatirĩ, atĩ mbia iria enacio no cia mweri ũmwe. Atĩa? Niĩ ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, Ngoiria nĩ ũraheaga ciana icio ciothe irio, rĩu niĩ ndĩrĩrutaga kũ irio cia ciana icio? Nyũmba ciakwa nĩ iraura, nĩ anjĩraga nĩ kũnjakĩra. Gwakĩrwo nũ? Gwakĩrwo nũ? Na rĩu niĩ ngona asthma na pressure, niĩ ngorwo ndĩ mũrwaru. Nĩkĩo Ngoiria athire bũrũri ũcio nĩguo andeithĩrĩrie, nĩguo ndige gũtinda ngĩthumbũka na maũndũ maingĩ, tondũ ngorwo nĩ nguo iria ndahũraga rĩrĩa marĩ ciana, rĩu ndihota gũkĩhũra nguo. Rĩu nĩ ndarwarire, nĩ ndakũrire. Mwana wakwa athire mũgima, ona nĩ ararutaga wĩra kũrĩa kũhata kwa NIS, nĩ arahataga mbere nĩguo acoke gũthiĩ kũu, ahota gũthiĩ kũruta wĩra kũu kwa NIS e mũrwaru. Ndathire mũrwaru, athire mũgima. Niĩ nĩ ndĩrenda mwana wakwa kĩhoto kĩoneke. Rĩu ndĩ haha mocarĩ, rĩu oka na ithandũkũ ndĩmwĩke, rĩu oka akuĩte. Rĩu haha ndĩ mocarĩ nĩ ndairwo nĩ mwana ũrĩa mwandĩkĩte, ndarĩ ahũrĩra thimũ ona mũthenya ũmwe anjĩre mwana wakwa nĩ akuire, ona ndarĩ aria nani, tondũ nĩ aranyararĩte andũ airũ, ndarenda na wĩra wao. Nĩ kuona ũthĩni ũrĩa twĩ naguo, no rĩu nĩ amenya atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ airũ nĩ Ngai watũmbĩte, nao mombĩtwo no Ngai, no kũrĩa Ngai amarathimĩte. Niĩ nĩ ngwenda kĩhoto kĩa mwana wakwa.
Thank you, thank you. Nawe.